Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Tunisia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa 4 hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na hatimaye mnyama Simba ameweza kupata matokeo mazuri akiwa ugenini. Kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata dhidi ya CS Sfaxien na kuibuka na ushindi pale nchini Tunisia, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CS Sfaxien. Fahamu kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa aggressive sana, ambapo tunashuhudia katika dakika 34 mchezaji Leonel Christian Ateba aliweza kufanya setup ya mpira na kuweza kumtengenezea Jean Charles Ahoua, kisha Jean Charles Ahoua akaweza kufunga fantastic goli, yani akaweza kufunga goli ambalo lilikuwa ni bora katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Na Simba wakaendelea kuimarisha ulinzi katika kipindi cha kwanza na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba kwa upande mwingine alikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Simba Sports Club wakaweza kurejea na kuweza kutengeneza mashambulizi kadhaa, lakini ndio hivyo mpaka mwamuzi wa kati apuliza kipenga chake, basi klabu ya soka Simba imeweza kuondoka na ushindi dhidi ya CS Sfaxien. Fahamu mpaka sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kucheza michezo minne. Katika michezo yao minne basi klabu ya soka ya Simba Sports Club wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Simba kwa upande mwingine wanaongoza kundi A wakiwa na alama 9 huku anayemfuatia akiwa na alama 6. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba kilichobakia kwa sasa anahitaji kupata ushindi katika mchezo unaofuatia ili kuweza kuqualify ama kusonga hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Bwana, kama ni Mtanzania umependezwa na ushindi huu ambao Simba wameweza kupata siku ya leo, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CS Sfaxien.